Ni makala yanayofichua, yanayofahamisha, yanayoelimisha, kuangazia historia na utafiti wa matukio mbalimbali katika jamii.
Ungana naye Collins Chibole.
Makala ya Chimbuko la Kuaminika ni makala yanayoangazia chimbuko la historia, utafiti wa masuala mbalimbali katika jamii, ufichuzi wa matukio tata na biografia ya nafasi tajika katika jamii. Usimulizi wangu mie Collins Chibole.
Chimbuko la Kuaminika na Collins Chibole.
Wengi wanamfahamu kama Agwambo. Ubabe wake kisiasa ukamtunuku jina la Tinga, huku wengi wakimfahamu kama Baba, maadamu amekuwa mlezi wa wanasiasa na matukio mengi nchini Kenya.
Mpira. Mpira. Anakaribia na Ruto lakini ameshenga Ruto.
Ukurasa wa siasa za Kenya hauwezi kamilika bila mtajo wa jina la Raila Amolo Odinga, mwanawe makamu wa rais wa kwanza hayati Jaramogi Oginga Odinga, aliyezaliwa tarehe 7 Januari mwaka 1945, miaka 77 iliyopita, Bondo, gatuzi la Siaya, kusini mashariki mwa jiji la Kisumu, uliokuwa mkoa wa Nyanza. Huenda azimio lake la kujiunga na siasa likahusishwa na safari ya kisiasa ya babake hayati Jaramogi Oginga Odinga, aliyekuwa mwanasiasa tajika wa chama cha Kenya African Union KAU, Kenya African National Union KANU, KPU, Ford Kenya, mbunge wa Nyanza ya Kati, makamu wa rais wa kwanza nchini Kenya na mfalme wa jamii ya Jaluo almaarufu kama Kier, kando na historia yake ya wanaharakati kisiasa nchini Kenya.
Put on your ukanda. Funga sawa sawa.
Baada ya elimu yake ya chuo kikuu kitivo cha uhandisi Ujerumani ya Mashariki, Raila Odinga alirejea nchini Kenya kama mhadhiri chuo kikuu cha Nairobi na baadaye akawa naibu mkurugenzi wa Kenya Bureau of Standards KBS mwaka wa 1978, kando na kuwa mfanyabiashara. Ni wakati huu ambapo mshawasha wa siasa ulimsetiri, ambapo mwaka wa 1982 alihusishwa na jaribio la kupindua serikali ya Rais Moi na kufungwa jela kwa miaka 6 bila hukumu. Baada ya kuachiliwa huru, Raila Odinga alitiwa mbaroni mara mbili mtawalia, na mnamo mwaka 1991 akakimbilia mafichoni Norway akidai maisha yake yamo hatarini. Raila Odinga hatimaye alirejea nchini mwaka wa 1992 na kuchaguliwa mbunge chini ya mwavuli wa chama cha Ford Kenya kilichokuwa kikiongozwa na babake Jaramogi Oginga Odinga. Baada ya kifo cha babake Oginga Odinga, Raila Odinga alijikita katika mgogoro wa uongozi wa Ford Kenya dhidi ya kaimu kinara wake kijana Michael Wamalwa. Mgogoro huo ulipochacha, mpatanishi mkuu alijiuzulu na hatimaye Raila Odinga akajiondoa na kujiunga na chama cha NDP, huku Michael Kijana Wamalwa akisalia kinara mkuu wa chama cha Ford Kenya.
I have resigned from being the umpire of Ford Kenya.
The party is still there. The constitution has not been suspended. The NEC is still there. We'll have another go at another election.
Wamalwa Kijana is no longer chairman of Ford Kenya.
Mnamo mwaka wa 1997 Raila Odinga aligombea urais kwa tiketi ya NDP na kuwa watatu dhidi ya Rais Moi wa KANU na Mwai Kibaki wa DP akawa wa pili. Baada ya uchaguzi wa mwaka wa 1997, Raila Odinga aliongoza chama cha NDP katika mwafaka wa maelewano na chama tawala cha KANU, huku Raila akichaguliwa kama waziri wa kawi na katibu mkuu wa KANU mwaka wa 2001.
The merger of KANU, a party of government since independence, with the NDP, a proactive and pragmatic party of opposition, presents us with an opportunity to serve Kenyans better.
The idea is not merely to dilute one party or swallow another party.
There come a time when the nation is more important than an individual.
Napendekeza Mheshimiwa Raila.
Amolo Odinga awe katibu mkuu.
Kitumbua kiliingia mchanga Rais Moi alipomteua Uhuru Kenyatta kumrithi kwa tiketi ya KANU kama mgombea urais katika uchaguzi wa mwaka wa 2002, ambapo Raila Odinga, Ole Ntimama, Kalonzo Musyoka, makamu wa rais Profesa George Saitoti miongoni mwa wengine wakaunda vuguvugu la Rainbow Alliance ndani ya chama cha KANU kumsuta Rais Moi kukubali uchaguzi wa mchujo kumpata mgombea urais wa chama cha KANU nchini. Rais Moi alipowapuuza vuguvugu la Rainbow lilijiondoa kwa KANU na kuunda chama cha Liberal Democratic Party LDP ambacho kilijiunga na muungano wa vyama vingine vya kisiasa National Alliance of Kenya NAK na kuunda muungano wa National Rainbow Alliance Coalition NARC mbele ya uchaguzi wa mwaka wa 2002.
We have been called names. We have been told that we will not get anywhere. But I want to say that those prophets of doom have now been proved wrong.
Rainbow and NARC are today in the same democratic boat.
Today, we are gathering to cement our unity ahead of victory.
This is the ultimate solution to the removal of Moi from power and the casting to the bushes of his so-called project.
This initiative was inspired by one burning desire by the Kenyans to see a united democratic front within the opposition that can rid this country of authoritarian rule and restore democracy to our motherland.
Kinara wa NARC Mwai Kibaki alipata ajali, ila Raila Odinga na wenzake wakampigia debe na nembo ya Kibaki tosha, na hatimaye Mwai Kibaki akala kiapo kama rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, na Michael Kijana Wamalwa akala kiapo kama makamu wake wa rais mwaka wa 2003.
Nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Mwai Kibaki, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mungu.
Mwai Kibaki, naapa kwamba
Ni tetemeko la kisiasa lililonyofoa mamlakani wanasiasa waliokuwa waaminifu kwa utawala wa chama cha KANU, akiwemo makamu wa rais Musalia Mudavadi, huku wengi wakisaga meno kisiasa.
To thank the people of Sabatia who have elected me for the last three consecutive terms.
The handover ceremony. Tulikuwa hapa kuaga mzee na yeye ameenda ku handover.
Mwanga wa kisiasa wa Rais Moi hatimaye ulitua huku akiondoka katika ikulu ya rais na kurejea kwake Baringo, huku wandani wake wakisalia mayatima kisiasa. Raila Odinga hatimaye aliteuliwa kama waziri wa barabara na ujenzi, huku chama chake cha LDP kikifufua mgogoro dhidi ya utawala wa chama cha NARC kwa kukiuka makubaliano ya kubuniwa kwa serikali ya mseto baina ya LDP na NARC.
Nilisimama hapa kwa uwanja huu na nikasema Kibaki tosha, sio? Leo hii nimerudi tena katika uwanja wa Kisumu tarehe 16 Disemba kusema Kibaki toka.
Hatimaye Raila Odinga aliongoza LDP pamoja na wanasiasa wengine akiwemo Rais mstaafu Daniel Arap Moi, kiongozi wa upinzani nchini Uhuru Kenyatta na naibu wake Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, miongoni mwa wengine kupinga mswada wa marekebisho ya katiba uliopendekezwa na utawala wa Kibaki chini ya vuguvugu la Orange, na wakafanikiwa dhidi ya banana yake Rais Mwai Kibaki. Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Joseph Nyaga, Najib Balala, William Ruto waliunda muungano wa Orange Democratic Movement ODM mbele ya uchaguzi wa mwaka wa 2007.
Na kama Wakenya kusema ya kwamba sisi zote tumekataa katiba hii ya dhulma.
Nimejiondoa kama katibu mkuu wa chama cha KANU.
Kalonzo alijiondoa na kuunda chama chake cha ODM Kenya almaarufu kama Wiper, huku Raila akiongoza wenzake almaarufu kama Pentagon Members dhidi ya Party of National Unity PNU chake Mwai Kibaki na ODM Kenya chake Kalonzo Musyoka katika uchaguzi tata wa mwaka wa 2007 uliozua machafuko ya kihistoria nchini Kenya.
This is the Pentagon.
I hearken to your call and choose to lend my support to my brother Honorable Raila Amolo Odinga.
Mimi ni mwana demokrasia wa kuelewa ya kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani.
When we go out there, we tell Kenyans and we show them that we are united, we are committed, and we want to be one.
I am the captain, and then I have appointed this evening my deputy captain, Honorable Musalia Mudavadi.
Hatimaye baada ya msururu wa mazungumzo ya maridhiano yaliyowekewa azizi na katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa Kofi Annan, marais wastaafu wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete na hayati Benjamin Mkapa, Raila Odinga na Mwai Kibaki waliafikia mwafaka wa kubuniwa kwa serikali ya mseto, huku Raila akiingia katika kumbukumbu za historia kama waziri mkuu wa pili wa Kenya, huku Kibaki akiendeleza gurudumu la rais wa taifa kwa awamu ya pili nchini.
Mimi Raila Amolo Odinga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kutetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Uhusiano wa Raila Odinga na wandani wake ulianza kutia doa kuhusiana na namna zilivyoshughulikiwa kesi za machafuko ya baada ya uchaguzi katika mahakama ya jinai ICC, ambapo William Ruto alisusia siasa za Raila Odinga na kubuni chama cha URP kilichojiunga na TNA cha Uhuru Kenyatta na kubuni chama cha Jubilee, huku Musalia Mudavadi akiwania urais kwa UDF na Raila akiwania kwa muungano wa CORD, ambapo Uhuru Kenyatta alitangazwa mshindi na William Ruto kama naibu wake mwaka wa 2013. Raila Odinga hatimaye aliungana na Kalonzo Musyoka wa Wiper, Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya kubuni muungano wa NASA katika uchaguzi uliofutiliwa mbali na mahakama, na Raila Odinga akasusia uchaguzi wa marudio ili kusuta kuondolewa kwa makamishna tata wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Uhuru alitangazwa mshindi bila upinzani, huku Raila Odinga akiapishwa kama rais wa watu nchini Kenya. Raila Odinga hatimaye alikula kiapo kama rais wa Wakenya katika hafla ya kitaifa kwa uratibu wa wanasheria Miguna Miguna, James Orengo, TJ Kajwang', huku maelfu ya Wakenya wakikabiliana na vikosi vya usalama na lengo la kumpa mkono rais mbadala wa Jamhuri ya Kenya.
I, Raila Amolo Odinga, in full realization of the high calling, assume the office of the People's President of the Republic of Kenya. So help me God.
Hatimaye mwafaka wa uwiano uliafikiwa baina ya Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta almaarufu kama handshake, hatua ambayo ilizaa utangamano wa kitaifa na kuzika uhasama wa kihistoria kisiasa baina ya jamii na vigogo maasidi wa kisiasa nchini. Rais Uhuru Kenyatta alionekana kumuunga mkono Raila Odinga katika azma yake ya kuwa rais wa tano wa Kenya licha ya tofauti zao za kihistoria nchini. Kwa sasa Raila Odinga ndiye mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja, huku akijivunia uungwaji mkono wa Rais Uhuru Kenyatta.
Na sisi zote tumesema team captain wetu awe ni Raila Amolo Odinga.
Licha ya uhasama wa kisiasa, Raila amesalia kuwaomboleza na kuwapa heshima za mtajo kwa hisia na heshima marafiki na maasidi wake kisiasa.
Paruru lo, lo wangetek, yawa paruru lo, lo wangetek.
E wuoyi gimichamo e mari gimodong' to kir kigen. E wuoyi gimichamo e mari gimodong' to kir kigen. Choge jowi, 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 jowi.
Je, ataweza kuwakomoa wapinzani wake sugu ambao kihistoria wamekuwa wanafunzi wake kisiasa? Huo ndio mwisho wa makala ya Chimbuko la Kuaminika. Jina langu ni Collins Chibole.